Mrengo wa Azimio One Kenya unaoongozwa na Raila Amolo Odinga sasa wanapania kubatilisha uamuzi wa mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC Wafula Chebukati mapema wiki hii katika mahakama ya upeo. Mahakama hiyo inaongozwa na Jaji Mkuu Martha Koome imejiandaa vilivyo kuwapokea viongozi kadhaa ambao hawakuridhishwa na matokeo ya uchaguzi mkuu, haswa mrengo wa Azimio One Kenya. Kinara wa NARC Kenya Martha Karua ameshikilia kuwa uamuzi ambao utatolewa na majaji wa mahakama ya upeo ndio watatilia maanani,
Peace without justice cannot last. The country deserves justice and peace. And our national anthem, we sing, "Justice be our shield and defender." Yani, haki iwe ngao na mlinzi. Lazima tupate haki, na haki ikiamuliwa na koti, hiyo ni ya mwisho. Hata kama hukubali kwa roho yako, lazima tutulie na tukubali uamuzi wa mwisho wa koti. Mumeamua, lakini koti itaamua kama mahesabu imeingiana au ni mahesabu ya bandia.
huku wakiwataka wafuasi wao kusubiri uamuzi huo.
Kwa hivyo tuwe na utulivu, na vile tumeungana hapa bila kuulizana wewe ni wa chama gani, wewe ulipigia nani kura, tuendelee na maisha vile tunaendelea na maisha tukingojea, na hiyo ndio inatakikana kwetu, ni haki tunatafuta.
Kuja kuwa na umwagikaji wa damu, si ni kweli? Wakenya kwa hapa hongera sana kwa sababu ya hiyo maneno. Uchaguzi inakuja na inaenda, lakini Kenya lazima ikae gangare na ikue kitu moja. Ya pili, nikimalizia, nataka kusema tumeona vile maneno imeendelea uchaguzi, na kama uchaguzi imeenda vile Wakenya wameamua na pale juu haijakuwa vizuri, ombi letu ni moja, mahakama isimame imara, ipeane uamuzi mwema.
Mawakili wa Azimio One Kenya wakiwemo Ndegwa Njiru wanashikilia kuwa wamejiandaa vilivyo ili waweze kubatilisha uamuzi wa Chebukati.
Na tumesema kwamba maanake tuliweza tukapiga uchaguzi na kukawa kuna twashishi pale na pale, na maanake Wakenya wamesema kwamba wanataka kuwa na zile institutions ama zile mahakama ambazo kama kuna twashishi katika maneno tunaenda pale tunaamuliwa. Wakenya wote wanangojea huo uamuzi, au sio? Si mnangoja huo uamuzi? Na kama uamuzi umeingia na kumeingia twashishi, basi tutangoja mahakama ituamulie, na sisi tunajua vile mahakama itakavyoamua, maanake ushahidi tuko nao mwingi. Mimi niko katika ile jopo ya mawakili inaongoza hiyo kesi.
Isitoshe, mrengo huo kupitia taarifa kwenye vyombo vya habari wamesuta Rais mteule William Ruto kwa kile wanachodai ni kuenda kinyume cha sheria, wakati ambapo wanawarai viongozi ambao walichaguliwa chini ya mrengo tofauti tofauti kumuunga mkono kabla ya kuapishwa kwake. Kwani hivi karibuni kinara wa Kenya Kwanza Ruto amepokea wabunge kadhaa pamoja na vinara wao wakiwemo kutoka chama cha UDM kinachoongozwa na Ali Roba, na hii leo gavana mteule wa kaunti ya Meru Kawira Mwangaza. Macho yote sasa yameelekezwa kwa mahakama ya upeo, kwani mrengo huo una hadi Jumatatu wiki ijayo kuwasilisha ombi la mbele ya Jaji Mkuu Martha Koome. Abdiaziz Hashim Mwanga wa Ebru